Najua we have young people, tuko na Gen Z ambao wako hapa. Wengi wao walianza mziki, maisha ikakuwa ngumu. Manake hii Nairobi iko ngumu. Hii Nairobi si ni ngumu? So mtu anasikia talanta iko, anajaribu kuimba huku akienda hii kanisa anapiga miezi 2, anaimba huku kwingine, unakuta ametoka kanisani anaimba kwenye vilabu. So pastor, ningetaka utuambie ni nini imekusaidia kubaki kwa Mungu hiyo miaka yote ambayo umemuimbia, na utuambie kuna siku hata moja ulifikiria kwenda kuimba kule? Unajua kule kuna pesa nyingi. Tunataka tu tujue kama pia wewe ushaivutiwa na dunia kidogo, juu wengi wetu hapa tuko nao hapa saa hizi, lakini Saturday usiku wako kazi kwingine. So ningeomba tu tafadhali, mtumishi wa Bwana, guzia, wengi wanaumia, wako na moyo ambayo umevujika sana. Manake pia tuko na watu ambao pia kanisani wameenda, kanisa ikawafanya hivi ikawafanya kile. Hapo ninawagusa. So ningependa tu tuambie ni nini umefanya kufika hapo ulipofika.
Okay, upatia makofi MC wetu, swali nzuri. Ninadhani kubaki kwa gospel music sio uwezo wa mtu, ni neema, ni neema kubwa pia na kukuwa na maamuzi. Unaamua mimi nitasimama kwa gospel, nikose chakula nipate, ni appreciatiwe. Sometimes tunaenda unahudumu mahali hata nauli hawatakupea, but unaamua unasema mimi nitabaki kwa gospel, kwa sababu hata mimi ishanitokea wakati fulani nikavunjika moyo miaka ambazo zilipita, na nikaamua kwenda cheza secular music, nikaenda piga na Kidumu, tulikuwa tunapiga naye, nikajaribu kuimbia bebi, lakini hata nikiwa hapo bebi haishiki. So wakati ambapo uko kwa gospel, shetani atakuvutia. Unajua hata hao wenye wako kwa dunia wanatamani watutoe sisi, ndio maana unapata wengine wametoka. So hata mimi kitu ambacho kilikuanga kimenitoa ni watu ambao walikuwa wanakaa karibu na mimi, wakajaribu kunitoa na kunionyesha kwamba huku kanisani mnaimba tu lakini hakuna pesa. Pastor anakuambia atakufunikwe kwa damu ya Yesu mara saba. So ukitoka kanisani ushamaliza piga praise, unaenda funikwa na damu ya Yesu. Wakaniambia kwa secular kuna kitu. Unajua watu wakishakuelezea sana unatoka unaenda. But hata kama nilikuwa nikienda hapo nilifanyanga wiki 3 tu nikaacha, kwa sababu nilifeel hapo sio mahali pangu. So nafikiria ni kuamua, unasema liwe liwalo, nitabaki kwa gospel music.
Kweli.
Yeah.
Maybe swali ya mwisho. Ningetaka tu tuelezee, je, kumwimbia Mungu kunalipa na kufuata njia za Mungu kunalipa ama ni mchezo wa